Ulikuwa ni mshangao mkubwa kwa maafisa wanaohusika na maslahi ya watoto baada ya kugundua kuwa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 11 alikuwa na majeraha ambayo karibu ya ulemaze mguu wake na ambayo yalikuwa yamesababishwa na mamake mzazi. Wale waliomwokoa mtoto huyo walielezea kuwa amekuwa akifungiwa na kuachwa nyumbani peke yake huku mamake akienda kutafuta kibarua.
Niliambiwa na jirani yangu kwamba nyumba fulani kuna mtoto ambaye anateswa sana, na afadhali twende tumsaidie, tumuone anakaa namna gani, kwa maana mama yake anakataa kumpeleka hospitali. Nilipoenda huko jana jioni, nikabisha mlango, nikaonyeshwa hiyo nyumba. Nilipobisha mlango akakataa kufungua. Baadaye ndio niliambiwa na majirani, huyu mama huwa ni kisirani sana, asikizani na watu, kwa maana ukisema habari ya huyo mtoto anakutusi.
Kwa kujitetea, mamake mtoto huyo alisema kuwa mwanawe alikuwa amegeuka na kuwa mtundu, ndiyo maana akachukua hatua za kumwadhibu kwa kumchapa.
Anisikii hata kuna siku zingine, sio ati hiyo ndio siku ya kwanza. Alikuwa ameletwa tripu ngapi? Tripu tatu. Nampea maji, anaoga, namwambia enda ulale. Nikaona anisikii, nikaamua kumchapa.
Sasa mshukiwa huyu atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka hayo, huku maafisa wanaotetea maslahi ya watoto wakianzisha uchunguzi katika eneo hilo kubaini visa vya dhuluma kwa watoto ambavyo vinasemekana kuwa vinaendelea kuongezeka.